Kama nilivyokujuza kwenye utangulizi ni kwamba nitakuwa na mwaliko wangu ambaye ni mjasiriamali, ni kijana mpenda maendeleo, atasema nami moja kwa moja kutoka Canada, anaitwa Michel Kabwe. Ukitaka muite Asue Koto, ni maarufu sana kwa jina hilo. Michael, uko nami njiani mwa simu, unategemea hivyo?
Wewe ndugu mtangazaji, saa hizi ndiyo nakupata vizuri kabisa.
Unanipata kwa njia safi hapa? Vizuri sana. Nataka tuzungumze na wewe kuhusu mradi wa maendeleo ambao umeanzisha huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Baraka. Tunaambiwa kwamba umeanzisha shule ya mpira wa miguu. Kwanza ongera kwa hilo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kuna timu ya academic tumeianzisha pale, na kwa sasa ina kama mwezi toka wameanza mazoezi, wanaendelea vizuri. Mkufunzi tumemtoa Uvira, ni mwalimu ambaye anajulikana cheza sana Kongo, lakini pia alishawahi kuwa mwalimu wa timu tofauti tofauti pale pale Kongo.
Vizuri sana. Na ni kitu gani kilichokujia akilini kiasi kwamba ukapata wazo la kuanzisha mradi huu?
Ukizingatia mimi niliwahi kuwa mcheza mpira na kuna baadhi ya vitu ambavyo nilipitia, na baada ya hapo nikawa na ndoto ya kusema one of the good day niweze kufanya timu ambayo itakuwa ya kisasa, licha ya kwamba haitakuwa 100% ya kisasa, lakini iwe angalau labda 80%.
Hivi ndoto yako kubwa ni ipi haswa katika swala nzima la kuanzisha mradi huu?
Mradi huo ndoto kubwa ni kuinua vipaji vya vijana na kuwatafutia soko nje ya nchi ili waweze kujikimu kimaisha. Ukizingatia upande wa kwetu kuna vipaji vingi ambavyo nikikutajia wewe mwenyewe uliwahi kuwa pale, ni shahidi tosha. Kuna watu wana vipaji vikubwa, lakini kutokukosa watu ambao wanaweza kuwa guide na kuwaelekeza, vipaji hivyo ni kama vinakwenda na maji. Kwa hiyo nikasema kama Mwenyezi Mungu anaweza akajalia nina senti yoyote niweze kusaidia na kujaribu kuleta maendeleo kwa vijana.
Ni swala la kupongeza kwelikweli. Naam. Na kwenye academy hiyo ambayo umeanzisha wewe, je, wanatoa mafunzo tu ya ambayo yanahusiana na mpira wa miguu au kuna michezo tofauti tofauti, Michael?
Kwanza tuna vitu vingi tunavyofanya, lakini tuna base sana kwenye mpira wa miguu. Watoto hao wanapewa mafunzo tofauti tofauti, namna gani ya kuishi na jamii, namna gani ya kuishi mahala ambako sio kwenu. Maelekezo yako mengi.
Maelekezo yako mengi. Na ni watu wa aina gani ambao wananufaika na elimu au wananufaika na mradi huo ambao umeanzisha hapo Baraka? Je, watu wote wanahitajika au watu wote wanahusishwa au watu wote wanaweza wakaja na kujiunga na shule hiyo ambayo umeanzisha, au kuna matabaka ya watu ambao, ngoja niseme hivyo kizungu anasema wana qualify kuwa miongoni mwa wale ambao wanahitajika?
Kwanza tuna limit kama tulivyosema kwamba tunataka kuendeleza vijana vipaji ambavyo wako navyo. Kwa hiyo tunaanzia kuanzia miaka 16 mpaka miaka 22. Lakini jamii inafaidika, inanufaika vipi? Jamii inanufaika kwamba ukiwa na mtoto ambaye ana kipaji, kuliko wewe labda kumfanyia gharama za kumnunulia viatu, kumnunulia vifaa vya mazoezi, vyote hivyo anavikuta kwenye akademi.
Tuzungumzie kuhusu swala nzima la mafunzo kwa vijana hawa ambao umesema ni umri wa miaka 12 hadi 16. Je, elimu au mafunzo yanatolewa kwa muda gani?
Kwa sasa kwa sababu watoto wako kwenye likizo, shule zimefunga, wanaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 2:30 asubuhi.
Na je, wahitimu watapewa vyeti?
Wahitimu hawatapewa vyeti, wahitimu watakuwa wanapelekwa moja kwa moja kwenye timu kubwa na kuwatafutia soko nje au kwenye timu kubwa ambazo zina uwezo wa kuwa wanalipa wahitimu.
Na elimu inatolewa katika lugha gani? Au mafunzo niseme hivyo?
Inatolewa Kiswahili na Kifaransa,
Kiswahili na Kifaransa. Haya. Wanapewa elimu ya nadharia tu au na vitendo kwa pamoja?
vyote viwili kwa pamoja.
Wanapewa vyote viwili kwa pamoja. Na elimu ni bure au ni kwa malipo?
Ni bure, ni bure.
Elimu ni bure. Haya. Wanaotaka kujiunga na shule wanatakiwa kufanya nini ili waweze kupata nafasi ya kuweza kujiunga na shule?
Kuna manager wa academy ambaye anaitwa Nise, yuko pale Baraka, huyo ndio muhusika mkubwa. Kwa hiyo yeyote ambaye labda anataka kujiunga anaweza akakutana naye Then atampa maelekezo nini cha kufanya, lakini hakuna malipo yanayotolewa, ni bure kabisa.
Hakuna malipo yanayotolewa, ni bure kabisa. Aha, na mafunzo yanachukua muda gani, Michael? Ni mwezi mmoja, miwili, mitatu, minne, misita, mwaka, miaka miwili, au ni inachukua muda gani pengine kiujumla?
Hatuna muda sahihi, lakini kadri unavyopewa mafunzo na kuona kwamba huyu tayari amekwisha wiva, ndio maana nikasema baada ya kuona kwamba una uwezo sasa wa kwenda kucheza kwenye timu kubwa, ndo unapelekwa huko, kuna kutafutia soko sehemu yoyote. Kwa hiyo muda kabisa haupo, tuko hapo kuanzia hivi mpaka sijui lini yani, kwa sababu lengo sio kuchukua hawa ambao waliopo kwa sasa, lakini lengo ni kuendeleza maendeleo ya vijana ambao wana vipaji vya kabumbu, vya soka I mean.
Na utaishia hapo Baraka tu au una wazo la kufungua vituo vingine sehemu nyingine Mungu akikujalia?
Wazo ni kufungua sehemu tofauti tofauti, lakini kwa sababu bado tuko mwanzo na tuliona kwetu kwanza, ndio maana tukaanza kwanza Baraka.
Tunaelekea ukingoni Michael, changamoto kikazi, pengine ukiwasiliana na wale wakufunzi kule Baraka, wanakuambia ni changamoto gani ambazo wanapitia huko, lakini pia wewe mwenyewe unajipanga namna gani kuweza kukabiliana na changamoto hizo?
Changamoto, unajua kwenye kazi yoyote changamoto haziwezi kukosa. Changamoto zipo. Kwanza, vijana wa kwetu wana uhaba wa vitendea kazi, lakini tulijitahidi kadri ya uwezo wetu kupata vitendea kazi vya kisasa na vinavyokidhi mahitaji. Kwa hiyo wao kuvitendea vile vitendea kazi vinawapa usumbufu, vinawapa shida, kwa sababu ni kitu ambacho walikuwa hawazoei. Swala la pili ni unajua kila kitu sasa hivi kinaendana na pesa na uchumi kidogo huko juu. Kwa hiyo kuna baadhi ya mahitaji ambayo hatujawa nayo kulingana na hali ya kiuchumi. Hizo ndo changamoto ambazo tuko nazo.
Aya, ujumbe kwa wote ambao wanakusikiliza, haswa zaidi sana kwa wale watu wa, ngoja niseme, wapenda maendeleo ambao labda wanaweza kupiga jeki kulingana na wazo hilo ambalo umelianzisha la kuanza shule huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, shule ya mpira wa miguu.
Asante sana. Ombi na wito kwa wapenda maendeleo na wanamichezo kwa ujumla ni kwamba shule hiyo au academy hiyo sio kwamba ni ya mtu binafsi, lakini ni ya kwetu wote, kwa sababu lengo ni moja. Kama we ni mpenda maendeleo na kama tunashika vijana wenzetu mkono kuona namna gani tutawakwamua kulingana na vipaji vyao, yeyote anayeweza kutuunga mkono kifikra, kiuwezo, ushauri, chochote kile anachoona kwamba hichi nikikichangia kitaleta maendeleo kwa hii shule, tunaomba msaada wake wa aina yoyote popote pale alipo.
Haya, shukran Asue Koto, tukutakie kila laheri katika ile ambalo umelianzisha huko. Mwenyezi Mungu nategemea atakujalia na kila kitu kitakuwa sawa. Basi ngoja tukutakie weekend njema huko Canada na karibu tena.
Asante sana ndugu mtangazaji, nimeshukuru sana na wewe nikutakie weekend njema. Asante sana.